Yes, kwamba kwanza NYAMONGE ni taasisi ambayo inajihusisha na michezo na sisi tumejikita zaidi kwenye walemavu, japokuwa tunagusa michezo ya aina yote na watu aina yote, na tupo kwenye jamii zaidi, kwa sababu of course ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuangalia na kunyanyua vipaji vya watu mbalimbali, especially walemavu. Kwa hivyo tulipata mwaliko kupitia Namalechi Foundation na walituomba tuwe sehemu ya sponsor, tuwe sehemu kama ya wafadhili katika mkutano mkuu wao wa mwaka 2025. Kwa hivyo kwa kuwa sisi tunagusa jamii, tukaona pia si mbaya kuwa sehemu kama ya sponsor katika shughuli yao hiyo. Kwa hivyo tupo hapa kama sponsor, lakini pia tupo kwa ajili kutangaza na kuwajulisha watu kwamba NYAMONGE Sports ni nani na nini wanafanya katika Tanzania.
NYAMONGE Sports imekuwa mkiwafadhili watu ni ulemavu. Lakini pia mkaona hapo haitoshi, nisogee pia kwa wahitaji, kwa maana kupitia taasisi ya Namalechi Foundation. Mmejipangaje kwa msimu unaofuata kuhusu kuwasaidia watu ambao wana matatizo kama hayo ambayo nimetoka kuyazungumzia hapa?
Tumejipanga sana kusapoti, kuwasaidia na kunyanyua walemavu, kwa sababu tumeona miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisaulika, japokuwa tunashukuru serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwatazama pia walemavu na watu kwenye hali ya chini, lakini pia sisi kama NYAMONGE tumeona tuongeze nguvu kwa Mheshimiwa Rais, tuongeze nguvu kwenye uhitaji, tuongeze nguvu kwa watu ambao tunaona wamekuwa wakisaulika, walemavu. Kwa hivyo tumejipanga na tumefanya mabonanza mbalimbali, na msimu huu tuna bonanza letu season 2, NYAMONGE Sports Bonanza ambalo itafanyika tarehe 20 mwezi wa 11. Kwa hivyo tunawaalika kama media nyinyi, lakini pia tunawaalika wadau waweze kufika kwenye bonanza letu ili kuona nini tunafanya, kwa sababu tuna mengi tumejiandaa, sio tu michezo ama sio tu walemavu. Tuna burudani kutoka kwa walemavu, lakini pia tuna burudani kutoka sehemu tofauti tofauti, umeelewa? Sijui kutakuwa na mashindano tofauti tofauti kwenye hilo bonanza, na maana kutakuwa na mashindano ya mpishi bora sina nini, kuna mambo mengi, michezo mingi. Kwa hivyo NYAMONGE Sports tupo kwenye kila engo, lakini sisi tunaangalia sana walemavu. Yes, na ndio maana tupo hapa leo kwenye mkutano mkuu wa mwaka na Namalechi Foundation kama sehemu ya familia au sehemu ya jamii zaidi. Yeah.